Madam wao ameweza kufika kipande hichi, amekuja kumsapoti Manunu, ndo kama huyo. Madam, habari
No, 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 mama, don't do that. No, no, mama, don't do that.
mzima?
Mzima za kwako.
Hongera kwanza kwa kupendeza.
Thank you, asante. Za kwenu. Mama?
Muda mrefu sana tujaonana. Naona leo umeamua kuja na Manunu, why?
Amealikwa.
Amealikwa.
Yes. And Gigi ameniambia, amesisitiza kwamba she has to see Manunu. Kwa it's her birthday, nikaona bora nije naye.
Okay. Watu wanakuattack sana kwenye mitandao ya kijamii toka umeanza kuposti matangazo ya ganga na ukuongea chochote. Una lipi leo la kuambia?
I have nothing to say to them. I have nothing to say to them. Yeah. Nilitoa, what do you call this? Nilitoa opportunity ya wafanyabiashara wote wapost kwenye page yangu because my page is pretty expensive. Most of the time waga sipostigi matangazo at all. Kwa hiyo when nilivyoamua, people walikuwa wananiattack, wananiambia kwamba Wema, tukikuomba upost tangazo unatutajia hela nyingi na nini na nini na nini. So I was like, okay, fine. For this month nitawapa privilege wafanyabiashara wote. I don't care who it is, wauza vyombo, wauza nini, wauza sijui vitu gani, whatever they can, like, come. It's only going to be one month na itakuwa ni offer. It's going to be kama vile ni ku give back, you know? Lakini like anything Wema does inakuwaga kama vile ni big deal and people are like attacking and mi sijawahi kujali. I never care as long as I live my life and sijawahi kumbugudhi mtu yoyote. Kama mtu hawezi kunifollow, ani unfollow. Sijam force mtu kunifollow page yangu and siwezi kumforce mtu pia anifuatilie vitu vyangu if they don't like it, kwa sababu mi sijawahi kumfuatilia mtu. Kwa hiyo I would like the same thing to apply to me, kwamba nisifuatilie the same way. Kwa hiyo we're here for Gigi. I am not going to be talking about hizi mambo za matangazo because I see a lot of people are talking about it. So I'm here to have fun. Manunu, let's go, baby. Let's go have fun.
Juzi tuliona Uwoya alikuwa anamfanyia mwanae Komnio na wasanii wengi walifika pale, lakini sikukuona wewe.
Yeah. Yeah.
Kuna tatizo ambalo linaendelea kati yako na Uwoya?
Sikualikwa. No, sikualikwa. No, and I told her, nilimwambia kwamba mbona sijaalikwa, sijapata mwaliko. And she was like, labda mtu ambaye nilikuwa nimemassign akualike or whatever amechelewa. Nikamwambia basi, then you guys have fun. Kwa sababu obviously like mtu ukialikwa kwenye shughuli lazima uambiwe prior. Sio unaambiwa the same day of the event. Kwa hiyo I never got an invite. Nikaambiwa the same day. Niliambiwa siku hiyo hiyo ya event. Na mimi pia on top of that nilikuwa na shoot, kwa hiyo sikuweza kufika. Guys, can I go? Where's my dog?
Wema, kuna kijana ambaye anaonekana kwamba anaonesha sana kuvutiwa na wewe na yuko nyuma yako hapa. Huyu hapa kijana anasema kwamba huyu hapa kijana huyu anasema kwamba anavutiwa sana na wewe na anatamani hata siku moja aweze kukupatia ujauzito. Una lipi la kumwambia huyu kijana? Na huyu bwana.
Mungu wangu, vitu mlivyovisema hapo ni vizito sana. Mambo ujauzito tena?
Yes.
No. Where's my dog? Where's Manunu?
Bwana Wema ndo huyu leo, una lipi la kumwambia?
Anachoweza kumwambia Wema kwamba ni mwanamke ambaye nampenda kuliko wanawake wote duniani, na nikipata nafasi ya kunikubali Wema, ni kweli kabisa atapata mimba.
Gosh, thank you so much.
Nishaota sana.
Okay. Sawa sawa. Yes bwana, madam kama madam umemwona ndo huyo ameweza kushuka na amekuja leo kwenye siku ya Gigy Money, Gigi ni Kiki, amekuja kumsapoti na ameweza kuzungumza mengi sana. Yes. Manunu, Wema leo una lipi la kumwambia Gigi?
Asante. I want to tell her happy birthday and I love her so much. Yeah, nampenda sana. Mdogo wangu. Ni mdogo wangu Gigi. She's my baby sister. I love her so much. Yeah. And I wish her happy birthday. Na tumekuja leo kumcelebrate Gigi. Mambo ya kuniuliza kuhusu matangazo sitaki.
Gigi amepitia magumu sana hapo nyuma na alifungiwa na BASATA.
Yeah, na nimempa hongera zake. Yeah.
Una lipi la kumwambia kwa sababu alipewa adhabu?
Well, shit happens. Siwezi kusema kwamba na nini. Like I learned through her mistake. Vile alivyovifanya basi aviepushe. Sababu she's a human being. She's not perfect. Yale aliyofanya basi Oh my gosh, thank you so much.